Kweli siasa na wanasiasa huleta mgawanyiko wakati kama huu wa kampeni, na sisi Waislamu of course hatutakuwa sisi wote tuna support mrengo mmoja, kutakuwa na different opinions, na hizo different opinions zetu zisiwe ndio zitatugawa sisi Waislamu, tuwe tumegawanyika kwa sababu ya siasa. Ni haki yetu kuwa na different opinions na kufuata mirengo ile mtu anayataka, lakini at the end of the day sisi ni Waislamu, ni ndugu, na isiwe ndio itakuwa siasa imetugawanyisha tena ikaturudisha kwenye vita na mgawanyiko. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Tukumbuke siasa itakuja na itakwenda, lakini sisi tutabakia kama Waislamu na ndugu. Hiyo ndio muhimu sisi kukumbuka, na naomba tuwe na umoja tu, tukae pamoja, tuwe na umoja hata baada ya siasa hii, tuendelee kuwa na umoja wetu ule tunao sasa.
Lakini Waislamu si wote ni kitu kimoja na tunaungana tukiwa kitu kimoja. Hii mambo unasikia kidogo kidogo ilitokea Bondeni ni mambo ya kawaida na ni watu mbili tatu ambao walikuwa iko katika eneo ya upinzani. Pale Bondeni ni ngome ya mtu fulani. Wapinzani ni wachache, wawili watatu, lakini ndugu zetu waiko pale kwa muda, watarudi tu nyumbani. Kwa hivyo si hatuna shida sana, na nasikia kuna iftari iko huko Naivasha ambaye sijui kama nasikia watu wengi ambaye si Waislamu wameenda, inaongozwa na huyu mama wa pombe. Hiyo si iftari ya Waislamu. Iftari ya Waislamu ndio inapangwa na Muslim Association, kwa sababu unajua dini inasema aje, mtu yote anauza pombe, hiyo pombe mwenye kuleta, mwenye kutengeza na mwenye kujenga, yote ni haramu.
Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Faezz Ahmed Nasher, chairman wa Muslim Association Nakuru County. Kama ulivyosikia sekretari wetu amezungumza, siku ya leo tumeifanya ni siku ya vijana, vijana wetu. Kama mnavyojua, Ramadhani ndio hiyo inaenda kuisha, imebakia siku mbili tatu tu, na ukiangalia kumekuwa na mialiko kila pahali, State House, mahotelini, wapi watu wamekuwa wakialikwa futari, lakini hatukuona wale wamewafikiria vijana, kuwaalika vijana waweze kujumuika nao na kufuturu nao. Kwa hivyo tukaamua sisi pia vijana wetu, kwa sababu wamekuwa wakiwachwa nyuma siku zote, tukae na wao, tuwaalike tufuturu nao na tuweze kuwazungumzia, kwa sababu kama mnavyoona uchaguzi unakuja na kampeni zimeanza, na vijana hawa ndio wale wale walikuwa wakiitwa Gen Z, ambao wanaitwa Gen Z. Kwa hivyo tunajaribu kuwaelimisha na kuwaonesha, kujaribu kuwafundisha njia ile wanaweza kupita, isirudie mambo kama ile ilitokea mbeleni mwaka jana kwa maandamano, mambo ya maandamano na nini, ili wajue haki zao na vile wanaweza kupata haki zao kwa njia ambayo ni ya amani na bila kupoteza maisha ama kuwa na fujo. Kwa hivyo ndio tukafikiria tuwaite pamoja, tukae chini nao, na tutakuwa na forum kama hizi nyingi hata baada ya Ramadhani tutakuwa na wao, kwa sababu tayari mnaona kampeni zimeanza. Kwa hivyo mimi yangu ni kuwatakia Waislamu wote saum makbul, na pia Idi inakuja, Idi Mubarak. Ni kuambia, kuwahimiza kwanza vijana, kura yao ni muhimu sana, wachukue kura kwa sababu mawe na fujo haitawasaidia, lakini wakiwa na kura, tunawaomba wachukue kura. Ndio maana tumewaita tuwahimize wachukue kura, hiyo ndio itakuwa sauti yao, ndio wataweza kuchagua ule mtu wanaona atakayofaa, badala ya kwenda kupiga kelele na kukimbizana na fujo barabarani. Kura ndio itawasaidia, na saizi wajiandikishe kwa wingi, wasitumiwe vibaya, kwa sababu mnajua kawaida ya politicians, wataona vijana wetu ni idle, wawatumie vibaya, alafu wao wakae kando, vijana wetu ndio wanaumia. Kwa hivyo tunakuja zaidi kuwaelimisha wasijaribu kutumika vibaya kama walivyotumika mwaka jana. Safari hii wajue kura ndio uchaguzi unakuja na uko karibu, wachukue kura kwa wingi, wazungumze na kura yao. Kura yao ndio itawasaidia.
Itawaletea uongozi ambao inayofaa na wanayotaka, lakini si kutumika na wanasiasa kwa vibaya, kwa njia mbaya. Ndio maana tuweze kuelimisha mambo kama hiyo. Unajua Ramadhani, wakati wa Ramadhani watu wanakuwa na ile wanafuata dini ile kikamilifu. Kwa hivyo tunataka kuwahimiza vijana wetu baada ya Ramadhani pia, wakitoka hapo, kutoka kwa Ramadhani, waendelee na ule ule mtindo wa sala, wa Qurani, mtindo ile wamekuwa wakifuata wakati wa Ramadhani ya dini, wasirudi wakageuka tena wakarudi nyuma. Hiyo ndio pia madhumuni nyingine ya pili yetu sisi kuwaitia hapa.
Nianze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi yangu ni kushukuru Muslim Association. Ile mambo wamefanya ya kuandaa iftari kwa vijana ni kitu ya maana sana, kwa sababu vijana wetu ndio tuwalete pamoja, tukue kitu kimoja, na tukue kitu kimoja ndio nguvu yetu. Muslim Association imejaribu, na Muslim Association hata chama na mesahau hapa, imekuwa ikichukua vijana katika mtaa wa Bondeni, inawapeleka driving, inajaribu kuwa empower vijana, na tungetaka hiyo mambo waendelee nayo kwa wasichana, iweze kuwapeleka waweze kufanya kazi zingine na vijana waweze kufanya kazi zingine. Na hii iftari wamefanya siku mzuri, siku mzuri sana, ni 10 ya mwisho na tunaenda katika sherehe ya Eid. Kwa hivyo tunaomba amani. Leo unasikia kuna iftari, watu wanasema kuna iftari Naivasha, na Waislamu ambao si Waislamu wamevalishwa kanzu waende kuungana na hiyo iftari. Sisi iftari tunajua ni ya Muslimization. Mtu yote anafanya biashara haramu, kama ni ya pombe hayuko hapo. Hiyo si faida tunapata. Wale Wakristo ama tuseme wale wamevalishwa pombe ambao hawana dini, wakienda huko wasizingizie ni Waislamu. Waislamu ni kama wawili watatu ambao wamenunuliwa wataonekana. Hatusemi kama wana njaa, waiko tu pale, lakini mtu yote anafanya biashara haramu, hata ukijaribu kutoa sadaka haifiki. Biashara kwanza ya pombe imekatazwa hata kwa Qur'an. Kwa hivyo hiyo iftari iko Naivasha, hiyo sio Waislamu, ni Waislamu watatu wanne na ambaye si Waislamu wamevalishwa kanzu. Asanteni kabisa.
Jina naitwa Abdul Qadir Adam Juma. I'm the secretary of the Muslim Association Nakuru. Na kwa siku ya leo ni furaha kubwa kuweza kufanya iftar program pamoja na vijana wetu wa Kiislamu, kwa sababu Muslim Association of Nakuru inaangazia sana masuala ya vijana wa Kiislamu katika jamii ya Waislamu. Kwa ushirikiano wetu pamoja na chairman ambaye aliweza kusisitiza kwamba Muslim Association of Nakuru raundi hii tuwe na iftar pamoja na vijana wetu, kwa kuwa ni sisi tunahitajika kuwaelekeza vijana wetu. Kama unavyoangalia, vijana wanahitaji uongozi, na vijana ikiwa watakuwa empowered kuhusiana na masuala mengi ya jamii wakati bado ni vijana, basi kesho tutakuwa na viongozi bora. Ndio maana tumeangazia kwamba there is a big gap baina ya viongozi na vijana. Na sisi kama Muslim Association of Nakuru tunataka kuwaleta karibu sana na sisi ili tuweze kuwashika mkono, ili tuweze kuwaelewa vijana wetu na vile vile vijana watuelewe, kwa sababu katika kukuwa na engagement pamoja ndio tutaweza kushirikiana na vijana wetu na wataweza kuwa vijana wema katika jamii. Kwa hivyo kwa siku ya leo ni furaha kubwa tumeweza kuwachukua vijana wetu wasichana na wavulana ili waweze kusherehekea pamoja na sisi katika iftar program, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, pia kila mwaka Mwenyezi Mungu akitufikisha, tutakuwa tukifanya special iftar program pamoja na vijana wetu na maimamu wetu wote. Tumejaribu kuzungumza nao ili tuwashike vijana hawa, tuwaelewe nao watuelewe, ili tuweze kukuza vijana bora ambao watakuwa ni wazalendo wema katika jamhuri hii yetu ya Kenya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Rashid Kwanya, mimi ndo Deputy County Commissioner wa Nakuru West Sub County. Niko hapa pia kumwakilisha County Commissioner ambaye alikuwa ahudhurishe kikao, Dr. Leiford Kibara ambaye ndo County Commissioner wa Nakuru. Nimekuja na salamu zake kwa uongozi wa Nakuru wa Waislamu Pamoja na vijana wa Kiislamu. Na napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru waliotengeneza hii hafla, hii mpango wa iftar kwa vijana wetu wa Kiislamu katika Nakuru hii. Imekuja wakati mwafaka, wakati tuko katika kumi la mwisho na tuko karibu kumaliza Ramadhan tukielekea Eid. Vile imesemekana kwamba tumekuwa na hafla kadhaa za iftar, lakini hii imekuwa fursa bora ya vijana kushirikishwa, na tuko hapa ili kuweza kuhimiza vijana wetu kwamba hatima ya hii nchi iko katika mikono yao, na vijana wa Kiislamu wako na nafasi katika kuhakikisha kwamba wako katika mpangilio, katika michakato na harakati za kimaendeleo za uongozi wa kila level ya serikali, kuanzia mashinani, kuanzia ward mpaka huko juu. Tunaelekea uchaguzi na tunapenda kukutana na vijana ili tuweze kuwahimiza wasitumike katika siasa zile ambazo hazifai. Tunapenda kuwahimiza kwamba vile dini inatufunza, wakati huu wa Ramadhani ni wakati wa kumcha Mwenyezi Mungu, na mambo mengi tunafanya yakiwa yamenyoka. Tunataka kuwahimiza kwamba Ramadhani ikiisha, mambo sio kwamba imeisha yale mambo ya kutenda mema. Nataka kuwahimiza kwamba waendelee kumcha Mungu, waendelee kuishi katika njia ya Siratal Mustaqim, waendelee kufanya ibada, waendelee kuheshimu viongozi wao hawa ambao wametuleta hapa siku ya leo. Uislamu ni dini ya amani, na tunatarajia kwamba watajihusisha na vitendo vya amani wakati huu tunaelekea wakati wa uchaguzi, na ni mambo mengi ambayo tutaongea na wao, lakini kwa ufupi hayo ndo mambo ambayo tunataka kuongea na wao, na tutazidi kukaa na vikao vingi ili kuhakikisha kwamba vijana wetu wanakaa vizuri na wanapeleka ile sura ya Kiislamu katika kila matendo ambayo wanafanya. Na pia napenda kuwahimiza, sababu Nakuru kuna changamoto hapa na pale za usalama, naomba wajitenge na makundi ya magenge ya uhalifu. Na nashukuru sababu vile tunajua sisi kama wenye tunaongoza vitengo vya usalama, vijana wetu wengi wamejitenga na hivyo vikundi, na tunazidi kuwahimiza wakae mbali na hizo magenge ili watafute namna, njia bora za kujikimu katika maisha yao. Asante.
Nini kiongozi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Saidi Musa, Nakuru County Muslim Youth Leader, na mimi ni kijana wa mkono wa Chairman Faezz Nasher, Chairman wa Nakuru Muslim Association, the only recognized Muslim leadership body in Nakuru County. Na sisi tuko hapa leo kama vijana na tunarudisha shukrani sana kwa Muslim Association of Nakuru kwa sababu ukiangalia miaka ya nyuma, hii maneno ilipokuwa kwa uongozi zingine, vijana hatukupata nafasi ya kukaa na Muslim Association, lakini kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wake Chairman Faezz Nasher, vijana tunapata nafasi ya kukaa kwa meza, kubadilishana mawazo na kutoa pia mawazo yetu jinsi jamii ya Waislamu Nakuru itasonga mbele. Na sisi kama vijana tunataka tuhakikishie chairman ya kwamba sisi tuko nyuma yako, tuko nyuma ya mikakati yako. Tunajua uko na mikakati mizuri ya jamii yetu hapa Nakuru, kimaendeleo, kisiasa, kiuongozi. Sisi tunakuhakikishia kwamba tutasimama na wewe chairman, na uko na support ya vijana wa Nakuru County.
Kitu kingine nataka niongeze, niseme ya kwamba mambo ambayo mnasikia huko nje, fitina, sijui nini, sijui nini, hii vita yote ambayo inaletwa kwa chairman ni watu ambao walikuwa wanatafuta nafasi ya kufyonza mali ya Waislamu ya Nakuru Muslim Association. Lakini huyu chairman, unajua huyu ni general, amekaa ngumu. Sasa kuna watu wanaita mikutano huko kando kando, wanatumia pesa kidogo kidogo, wanataka kuharibu jina ya chairman. Kitu ambayo nataka kuhakikishia, mikakati na mipangilio ndo safari ya kwanza ya kupeleka kitu yoyote kwa maendeleo. Na Chairman Faezz Nasher ameketi chini, amebadilishana mawazo na watu tofauti, ameenda amekaa na meetings katika sub county za Nakuru na wamama na vijana na wazee, na tumempatia kibali ya kufanya maendeleo. Sisi tunasema ya kwamba chairman, usitishwe, usibabaike, na tuko nyuma yako. Fanyia Waislamu maendeleo ya sasa na ile itafaidi jamii ya Waislamu huko mbele. Nikimalizia, nikiongezea tu mambo ya kisiasa ambayo inaendelea leo, kuna watu wachache ambao kama vile kansela amesema wameitwa huko kwa breweries, wanataka kufanya iftar, na nyinyi mnajua sisi Waislamu na pombe ni kama maji na mafuta. Sasa hata nyinyi tu mkae mjiulize, iftari ya Waislamu inaweza fanyika jikoni ya pombe? Inaweza kufanyika kweli?
Haiwezi.
Sasa hiyo ni mkutano tu ya watu, unasikia kanzu zilinunuliwa jana Nairobi, watu wamevalishwa hapo Naivasha, wameenda kuchukua pesa, lakini iftari ya Waislamu haiwezi fanyika kwa pombe. Sisi tunaambia chama, mwelekeo yetu aunge serikali mkono. Sisi tuko kwa serikali. Mimi kama kijana naona maendeleo ambayo iko kwa serikali, na naambia chairman wangu aunge serikali mkono tuweze kupata maendeleo. Vitambulisho tulitolewa vetting, tunashukuru Mheshimiwa Rais, tunashukuru support ya County Government of Nakuru chini ya Governor Susan Kihika na viongozi wengine kama Samboro na kiongozi Gikaria ambaye ni our incoming senator. Sasa chairman wetu weke tu hapo karibu na serikali, tuzidi kupata hii matunda ya serikali na jamii ya Waislamu isonge mbele. Asanteni.
Hujatoa azima yako, unasimama.
Oh, na mimi kama Nakuru County Muslim Youth Leader, niko na baraka ya wazee wangu hapa, nitakuwa nawania kiti cha MCA Biashara Ward 2027. Inshallah tutafanya mikutano zingine, tutakuja, tutaketi na wazee, tutatembea na wazee, tuone ya kwamba jamii ya Waislamu pia, unajua sisi sio wachache, sisi namba zetu pia zina count kwa ku make decisions za leadership. Tutatafuta marafiki kwingine, tutatembea na wazee wetu, watatupa mwelekeo, lakini kitu ambacho nataka niwahakikishie 2027 Saidi Musa Karogia, Nakuru County Muslim Youth Leader, atakuwa kwa debe ya MCA Biashara Ward ndani ya chama ya UDA.
Asante. Ulikuwa na mali, ulikuwa na kusema.
Kumshukuru chairman Bwana Faezz Nasher, kiongozi ambaye kwamba ni shupavu, na jambo ambalo kwamba amefikiria kwa leo, wallahi ni jambo la hikma, kwa sababu hapa tutaweza kupata mwongozo sisi kama vijana, sisi ambao kwamba sasa tunatoka kwa ujana tunaelekea kwa uzee, na tunategemea hao watushike mkono, sisi tuvurute vijana. Sisi tunawakilisha Nakuru West pande ya SUPKEM, na tunashukuru alhamdulillah, tuko na secretary wetu, Secretary General Bwana Abdikadri, ambao kwamba anaorganize kila kitu kwa uzuri, na tunashukuru chama, tunawaambia hii isikuwe mwisho, ndio ikuwe mwanzo, na isikuwe wakati wa Ramadhani peke yake, hata siku hizi zingine chairman, jaribu kufanya kitu kama hili ili watu waje pamoja. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina naitwa Abdi Nur na mwakilishi Nakuru West. Asante.
Ya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abubakar Bilal, mimi ndio Secretary SUPKEM Central Rift, na nitachukua fursa hii kushukuru Muslim Association of Nakuru kwa iftari ya kipekee because ni iftari ambayo imechukua kitengo muhimu sana katika jamii, youth. So sisi kama Baraza Kuu la Waislamu ambao ni umbrella body ya Waislamu tunafanya kazi kwa karibu sana na Muslim Association na tutazidi kuwa support, na mimi pia nafanya kazi kama coordinator wa uraia. Tunafunzana kitu inaitwa civic education na tutajitolea inshallah, kama mkishirikishwa na Nakuru County wa shirika la uraia, mimi nitashikana na Muslim Association na mashirika ya Waislamu kuwafunza hawa vijana mambo kuhusika na civic education, because tukielekea uchaguzi mkuu mwaka ujao, Itakuwa muhimu wapate ile civic education, especially on voter education, importance of registering as a voter na mambo mengine ambayo yatahusika na elimu ya kiraia. So sisi kama shirika tutafanya kazi kwa karibu na vijana wa Kiislamu na hata wale si Waislamu. So we'll be giving them civic education free of charge. So nyinyi watu wa media mkipata kuna mkusanyiko yeyote, mtachukua my contacts. I'll be offering free civic education in regard to voter education, the importance of being a registered voter and the importance of voting.